Saa chache baada ya kupitishwa bungeni hoja ya kumtimua naibu wa rais nchini Kenya Rigathi Gachagua, spika wa baraza la seneti nchini humo amethibitisha kupokea taarifa ya hoja na kuanzisha mjadala kuhusu kikao cha kusikiliza kesi hiyo. Wakenya wamegawanyika na wanatoa maoni yao mseto kuhusu mchakato huo wa kumwondoa naibu wa rais madarakani. Wakio Mbogo ana taarifa zaidi.
Spika wa baraza la seneti nchini Amason Kingi ametangaza kuwa mapema hii leo amepokea taarifa ya hoja iliyopitishwa na bunge jana likiunga mkono kutokuwa na imani na naibu wa rais Rigathi Gachagua baada ya wabunge 282 kuipigia kura ya ndio hoja ya kumwondoa Gachagua. Baraza hilo limeanza na hatua ya kujadili namna vikao vya kusikiliza hoja hiyo vitafanyika, ambapo maseneta wengi wamesisitiza iwasilishwe na kujadiliwa kwenye baraza la seneti ili kumpa kila mmoja fursa ya kutoa maoni yake, kinyume na pendekezo alilotoa kiongozi wa wengi kwenye seneti Aaron Cheruiyot la kuundwa kwa kikao maalum cha maseneta 11 kuisikiliza hoja yenyewe kabla haijawasilishwa kwenye baraza zima kupigiwa kura. Spika wa bunge la seneti Amason Kingi ameeleza.
The proposal for a special committee is defeated.
Anasema pendekezo la kamati maalum limekataliwa, hivyo baraza la seneti litaendelea na uchunguzi wa hoja ya kumwondoa madarakani naibu wa rais Rigathi Gachagua katika kikao kizima cha baraza.
In plenary.
Huku wakiendelea kutoa maoni yao kuhusu kuondolewa madarakani, Wakenya wamegawanyika, huku baadhi wakiomba serikali kuhakikisha mchakato huo hauongezi joto la kisiasa nchini humo.
Sasa mimi kitu yangu ile nasema, sina imani na hii serikali. Kama ni kuenda waende wawili.
Kuna watu wengi wanafaa kuchukua hiyo kiti ya deputy president, kina wamama hapo Gladys Wanga huko, Anne Waiguru yuko, Kindiki yuko hapo. Watu ni wengi, hata mnaweza pea hiyo Okong'o Omogeni ama mtuletee Matiang'i aingie hapo kwa serikali.
Baadhi ya wabunge wanaomuunga mkono naibu wa rais Rigathi Gachagua wameelezea kusikitishwa kwao na bunge kutozingatia maoni ya umma yaliyorekodiwa katika mchakato wa ushiriki wa umma uliofanyika wiki iliyopita kuambatana na hoja ya kumwondoa madarakani naibu wa rais Rigathi Gachagua. Mbunge wa Githunguri Gathoni Wamuchomba anasema kwa kutozingatia maoni ya Wakenya kunaonyesha kwamba mchakato huo hauna umuhimu.
I'm very disappointed because
Anasema nimekata tamaa sana kwa sababu Wakenya walijitokeza kwa wingi wakati wa ushiriki wa umma na walijaza nakala hizo nyingi sana na kusema walichotaka, lakini spika amepuuza kabisa hilo. Macho yote sasa yameelekezwa kwenye baraza la seneti ambapo Spika Kingi ameahidi kwamba bunge la seneti litatenda haki kuitizama hoja hiyo na hakutakuwa na malalamiko yoyote. Wakio Mbogo, DW, Nakuru.
Tukisalia katika sakata hilo ambapo wabunge 281 wa huko Kenya wameunga mkono hapo jana hoja ya kumwondoa madarakani naibu wa rais Rigathi Gachagua, na sasa anasubiri kujua hatima yake wakati baraza la seneti likianzisha mchakato wa kujadili azimio hilo na baadaye kulipigia kura. Na kiongozi huyo anakabiliwa na makosa 11 ya ufisadi, kutumia vibaya madaraka na kukiuka katiba. Hii ni mara ya kwanza kwa naibu wa rais kuondolewa madarakani nchini Kenya kwa njia hii chini ya katiba mpya ya mwaka 2010. Ili kufahamu vyema mchakato huu nimezungumza na Dr. Likaka Luchetu ambaye tuko naye moja kwa moja kwenye njia ya simu, ambaye ni mchambuzi wa siasa za Kenya. Kama unanisikia Dr. Luchetu,
Naam.
ndio, baada ya mchakato huu kumalizika, je, Gachagua anayo nafasi ya kisheria kwenda mahakamani? Na labda utueleze kwanza wasikilizaji wetu waweze kufahamu ni upi mchakato mzima mpaka aweze kuondolewa.
Nashukuru sana kakangu. Kwanza, kulingana na sheria vile tulionayo ni kwamba baada ya bunge kuweza kuidhinisha ama kukubali kwamba kuna makosa ambayo ametenda kulingana na mswada huu, wao wanaweza upeana tu uende kwenye bunge la seneti. Na kwanza seneti ni kukubali. Baada ya kupata mwito huo, sheria itakapochukua mkondo wake ni kwamba lazima nafasi hiyo ipewe naibu wa rais aweze kuwasilisha ile pinzani yake ama ile sehemu ambayo anaweza kujitetea. Na vile wamekubaliana kwa sasa ni kwamba watafanya ile plenary ambapo atawasilisha pingamizi yake mbele ya seneti nzima. Na baada ya hapo, ikiwa wanaseneti watazingatia sheria ipasavyo, ni kwamba watapiga kura moja kwa moja kwa masuala yote 11. Baada ya hapo, ikiwa atapata theluthi mbili Kuidhinisha mswada huo, basi inamaanisha ataondolewa. Lakini ikiwa watapinga, basi inamaanisha kwamba kesi ya kuondolewa itaweza kuisha na kumalizikia hapo. Lakini ikiwa wataweza kuidhinisha kwamba aondolewe, ako na nafasi ya kuelekea kwenye mahakama. Na wakati anapoelekea kwenye mahakama, kuna mambo kadha wa kadha ambapo mahakama huenda itachunguza. Kwa mfano, swala la kwanza ni ile ya public participation. Swala labda limejitokeza waziwazi ni kwamba wameweza kusema kwamba ni vyema ikiwa mashtaka haya yangeletwa na kuwe na majibu kutoka kwa Rigathi kabla ya kupelekwa kwa mwananchi wa kawaida. Kumaanisha mwananchi wa kawaida alipewa mashtaka ambalo mbunge aliweza kuwasilisha, lakini mwananchi wa kawaida hakuambiwa majibu ya Gachagua kwa haya mambo ni yapi. Hiyo ni sehemu moja. Na ikiwa itaenda kwa mahakama tena, basi swala ambalo wataka kuangalia ni kwamba kila ile ground tutaangalia 1 hadi 11, lazima tuwe na majibu moja kwa moja, na nafasi hiyo itamsaidia Gachagua kuweza kujibu vyema, na pengine nafasi hizo zote ikiwa atajitolea vyema aweze kujieleza, huenda pengine anaweza kujitetea kupitia kwa mahakama, kwa sababu mahakama huwa inasikiza na iko na muda mzuri. Lakini swala nzima katika mambo haya ni kumbuka kwamba ni political process, kumaanisha ni siasa ambayo itaweza kuendeleza mambo yote, na huenda wakati fulani mambo ya procedure ama mambo ya kufuatilia mpangilio dhabiti huwa huzingatiwi sana.
Ndio. Na nadhani wasikilizaji wetu watakuwa wameelewa kwamba bado mchakato ni mrefu, lakini kwa mujibu pia wa katiba ya Kenya, ikiwa Gachagua ataenguliwa madarakani, mchakato wa kumchagua naibu wa rais mwingine ukoje?
Hapo kakao ni rahisi sana, kwa sababu katiba inamruhusu rais kabla ya siku 14 aweze kumteua yule ambaye anaweza chukua nafasi hiyo, na hapo ni kazi nyepesi sana, kwa sababu itakuwa rahisi tu kwamba aweze kuchagua na wataleta majina yale yaweze kupitishwa kwenye seneti. Ashapigwa msasa, basi wataweza kupewa nafasi ya kuendelea kuwa kama kutekeleza wajibu wa naibu wa rais.
Ndio, na swali langu la mwisho haraka haraka tu ni kwamba naibu wa rais huyu Rigathi Gachagua iwapo ataondolewa madarakani kwa njia hii, je, anaweza hapo baadaye kushikilia nafasi yoyote kwenye taasisi za umma?
La hasha, kwa sababu kulingana na katiba yetu ni kwamba ukishaondolewa kupitia kwa impeachment, basi hauna nafasi ya kuweza kuwania nafasi yote ya uongozi katika sheria zetu, hautaruhusiwa. Na pengine suala hili ndio huenda likawa nyeti sana, kwa sababu ni kuona kwamba vipi Gachagua akakubali kwamba aende katika mchakato mzima katika impeachment process yote, huenda pengine ana mpango mwingine tofauti. Lakini ile swala ambalo linajitokeza hasa ingiwa mchakato mzima utamalizika, wasiwasi uliopo ni kwamba je, Mlima Kenya utahisi kwamba umetengwa? Na hivyo ndio tunaona kwamba pengine siasa za Kenya zitaweza kubadilika kidogo, na ndio unaona wasiwasi ya wengi kwamba ni vizuri kwamba mambo yaweze kutiliwa maanani hata asiondolewe kabla ya mchakato mzima kumalizika.
Ndio, shukran sana Dr. Likaka Luchetu kutoka huko nchini Kenya. Na daima tukisalia na suala hili ni kwamba hatua hiyo ya wabunge nchini Kenya kuunga mkono hoja ya kuondolewa madarakani naibu wa rais Rigathi Gachagua imekuwa ikijadiliwa kwa kiasi kikubwa pia nchini Tanzania na makundi yote, hasa kwa kuzingatia ukaribu wa nchi hizi mbili. Wakiwa katika mijadala yao, wengi wanaitazama Kenya kama taifa lililopiga hatua zaidi kidemokrasia ikilinganishwa na jirani yake Tanzania. George Njogopa ametutumia taarifa ifuatayo.
Mjadala unakolezwa zaidi na mazingira ya sasa ya Tanzania inayojiandaa kuelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa mwezi ujao na uchaguzi mkuu mwakani 2025. Ingawa sio mara ya kwanza kwa Watanzania kutupia macho pale panapojitokeza masuala ya kisiasa za uchaguzi nchini Kenya pamoja na masuala mengine tete. Hata hivyo, safari hii mjadala kuhusu hoja kung'olewa kwa naibu rais Gachagua ni mada inayotizama katika kona zote. Kuna wale wanaojitokeza kuijadili hali hiyo kwa kulinganisha siasa za Tanzania hasa kutokana na ukaribu wa pande hizo mbili, wakisema kile kinajitokeza katika taifa hilo ni sawa kabisa na yale yanaweza kumulikwa nchini. Ingawa kwa sehemu mfumo wa siasa za Kenya inaweza kuwa ni tofauti kiasi na ule unaozingatiwa nchini Tanzania, lakini wengi wanasema bado yale yanayojitokeza katika pande hizo mbili hayawezi kutenganishwa. Ramadhani Juma Mafuta, mzaliwa Mwanza, ambaye kwa sasa amekuwa akizifuatilia siasa za Afrika Mashariki akiwa jijini Dar es Salaam, anasema siasa za Tanzania na Kenya ni sawa na kusema bawabu na mlango, akimaanisha huwezi kuzitenganisha.
Ndio maana siasa za ikitokea Kenya Watanzania wanafuatilia, na ikitokea Kenya Watanzania tunafuatilia. Kwa sababu gani? Ni maisha yetu yale yale ambayo jamii zile zile.
Kama wanavyoona wachambuzi wengi wa mambo, siasa za Kenya na Tanzania ni kama ramani iliyochorwa katika kiganja kimoja cha mkono. Hivyo upande mmoja unapoingia katika vuguvugu la kisiasa, lazima macho ya upande mwingine yatakuwa macho kukodoa ili kujua yale yanayoendelea kujiri katika upande wa pili. Hata hivyo, kuna mijadala kinadharia kwamba katika pande hizo mbili, upande mmoja unatizama kupiga hatua mbele zaidi pale panapokuja hoja ya ukomavu wa kidemokrasia na uhuru wa maoni, huku upande mwingine ukielezwa kuburuta mikia kuhusu dhana hiyo. Mfuatiliaji wa mambo Eric Bernard hata hivyo anasema kwamba sio sahihi kuweka ulinganisho huo, lakini anasema kile kinachovutia wengi ni mchakato wa kidemokrasia wa kumwengua kiongozi wa ngazi ya juu.
Lakini kwa nchi yetu ingetokea mchakato wa namna hii, isingeonekana kama ni demokrasia, bali ingeonekana kama ni mpasuko ndani ya chama tawala. Kwamba sasa inaonekana rais na makamu wa rais hawako sawa, ni mchakato na ni mpasuko ndani ya chama tawala cha sasa.
Mjadala kuhusu vuguvugu la kisiasa nchini Kenya unafungamanishwa pia na matarajio wengi kuelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa uliopangwa kufanyika Novemba 27 kote nchini na baadaye kufuatiwa na uchaguzi mkuu mwaka 2025. Pamoja na yote lakini, swala kubwa ni ikiwa Watanzania wanaweza kujifunza kupitia Kenya. Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa wa DW.